Ni kawaida sana kujikuta umeishiwa pesa na hauna kabisa kwenye akaunti, mfukoni, na pengine hauna hata mahali pa kuzipata. Wakati kama huo ni muhimu sana kujua kwamba yako maswali unatakiwa ujiulize, kwa sababu yanaweza kuwa yamechangia sana wewe kufika katika hali ya namna hiyo. Cha kwanza kabisa, inawezekana unatumia zaidi ya unavyoingiza, na hii ni kanuni ya kawaida sana. Northcote Parkinson alisema kwamba umaskini hautokani na kuwa unapata kipato kidogo tu. Umaskini unatokana na tabia ya kuongeza matumizi yako kila kipato chako kinapoongezeka. Sasa wakati wote ukijiona pesa imekuishia, jiulize, je, inawezekana wewe ni mmoja wa watu ambao unatumia zaidi ya unavyoingiza? Ukijigundua, manake lazima uone namna gani unaweza ukarekebisha matumizi yako ili isije ikakukuta changamoto hii ukakuta inajirudia mara kwa mara kwenye maisha yako. Jambo la pili, inawezekana kabisa unapokuwa umejikuta umeishiwa pesa ni kwamba umeongeza majukumu bila kipato chako kuongezeka. Ni kweli kwamba kipato ulichonacho kilikuwa kinakutosha, lakini ulikuwa hujaoa au haujaolewa. Pengine ulikuwa kwenye ndoa lakini hauna watoto. Pengine ulikuwa hauna majukumu ya kusaidia ndugu zako. Sasa hivi kipato chako ni kile kile, lakini majukumu yako yameongezeka. Majukumu yanapoongezeka kwa wakati wote ule, lazima utajikuta kipato chako kinaonekana kama vile hakitoshi. Kwa nini? Kwa sababu kinachoingia kimebaki vile vile, lakini kinatokea katika milango mingi zaidi kuliko milango ambayo ilikuwa inatumika pale mwanzoni. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe changamoto ulionayo sasa hivi haijatokana na kitu kingine chochote, ni kwa sababu majukumu yameongezeka. Kwa hiyo jikague, inawezekana hiyo ni sababu mojawapo. Jambo la tatu, inawezekana sababu mojawapo inaweza ikakusababisha wewe uishiwe pesa na ujikute hauna pesa ni kwa sababu umebadili lifestyle yako, umebadili namna unavyoishi, umebadili namna chakula chako. Pengine umeanza kununua chakula cha gharama zaidi, au pengine umekuwa kila sehemu zenye gharama kubwa zaidi kuliko uwezo wako. Pengine umebadili aina ya nguo unazovaa. Ulikuwa unanunua nguo za 15,000, ulikuwa unanunua nguo za 10,000, ulikuwa unanunua nguo za 5,000 pengine. Sasa umepandisha kiwango, kimekuwa cha juu zaidi, unanunua nguo za gharama kubwa zaidi. Pengine aina ya usafiri, zamani ulikuwa unatumia public transport, ulikuwa unatumia daladala. Sasa hizi unaamua kuchukua bodaboda kila siku kwenda ofisini na kurudi, au umenunua gari yako mwenyewe inayohitaji mafuta. Hiyo yote inaweza ikasababisha uone kwamba pesa zako hazikutoshi tena. Pengine kuna issue ya shule, watoto wako walikuwa wanasoma shule ya gharama ndogo, umewapeleka kwenye shule ya gharama kubwa. Wakati mwingine hata simu yako pengine ulikuwa unatumia simu ya gharama ndogo, sasa umeamua kununua simu ya gharama kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwa sababu ya lifestyle uliyobadilisha. Zamani ulikuwa utumii sana mitandao ya kijamii. Sasa hivi unatumia mitandao ya kijamii, kila mtandao upo, upo TikTok, upo Twitter, upo Facebook, upo Instagram, uko YouTube na uko WhatsApp. Kila wakati unataka uangalie nini kinakoendelea. MB zako zinaendelea kuisha, ni gharama ambayo zamani haikuwepo, lakini sasa umebadili lifestyle yako, umekuwa ni mtu wa mitandao zaidi kuliko ulikuwa zamani. Lazima utaona pesa yako itakuwa haitoshi. Jambo la mwisho ni pale ambapo unakuwa na marafiki ambao wanakupa mawazo ya kutoa pesa tu, hawakupi mawazo ya kuingiza pesa. Marafiki wanaotuzunguka ndio wanajulisha pesa zetu zinakwenda wapi pia. Unapojizungushia marafiki ambao hawakupi mawazo ya namna ya kuizalisha pesa zaidi au ya kuiwekeza pesa yako ikuzalishie zaidi, na badala yake kila wakati wanakuambia tu namna ya kuitumia pesa yako zaidi. Ukiwa na marafiki wa namna hiyo, hakika lazima pesa yako itakuwa imekuishia. Wewe pia wakati wote wa maisha yako, hata sasa hivi kama unapitia changamoto ya kipesa, ningetamani sana ujiulize ni sababu zipi katika hizi nilizozieleza zinaweza zikawa zimechangia sana wewe kuishiwa pesa. Nina vitabu viwili vizuri sana vinavyohusiana na mambo ya pesa. Cha kwanza kinaitwa Money Formula, kinafundisha elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Kimewasaidia watu wengi sana kutoka katika changamoto za kifedha. Lakini cha pili kinaitwa Ongeza Kipato Chako, kinachozungumzia elimu ya fedha, biashara na uwekezaji. Ukitumia nambari za simu ambazo zinaonekana hapo chini, utaweza kuvipata vitabu hivyo aidha kwa mfumo wa soft copy au kwa mfumo wa hard copy. Sijajua wewe katika maisha yako na changamoto za fedha ambazo umezipitia au unazipitia sasa hivi, unafikiri ni kipi ambacho kimesababisha katika mambo manne niliyoyazungumza? Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitakuwa tayari kujifunza kutoka kwako na tushauriane zaidi. See you at the top.